Kwa beki wako kule Shomari Kibwana, unamzungumziaje Kibwana huyu?
Kibwana siwezi kusema njia. Siwezi kusema njia Kibwana kwa sababu Kibwana mistake za kwenye mchezo jambo la kawaida. Alijisahau kuna muda. Bangala anampa ili ampe waende, anapiga pasi fupi. Umeona bwana, alijisahau. Nataka kipindi cha pili ajirekebisha. Kipindi cha pili hajawa tena njia. Alikuwa na maki vizuri, anatoa pasi nzuri, anacheza mpira. Yule professional brother. Kibwana sio likaila hapo Bongo.
Katika tamasha leo kuja kwa Haji Manara, wewe kama mwananchi ulitegemea kitu kama hicho?
Manara mwana Yanga. Manara mwana Yanga na tulimwalika, hajaja kusema mpira wetu, tulimwalika kama MC wa kawaida, tumemtoa mchangani.
Uwanja hujaujaza leo.
Uwanja hujajaa, lakini watu hapa sisi hawa makolo watu waingiza hela kama hiyo.
Wanasema watajaza uwanja kesho kutwa.
Na watajaza uwanja kwa 3,000 zao na 5,000, si brother tumeingia 10,000, 30,000, 20,000 kuendelea.
Eh?
Leo tunapata sisi mapato, sikiliza vizuri. Wale makolo watu waingia hata mara 10.
Leo nimetazama nimeona mashabiki wengi wakiwa wamevaa jezi nyeusi kuliko jezi zingine rangi nyingine. Unadhani jezi nyeusi ndio bora kuliko jezi zingine?
Yanga wakoseaji brother. Yanga wakosei. Yanga kuna watu wamekwenda shule kuanzia degree kuendelea. Jezi zile zote quality brother. Hakuna jezi fake pale.
Wanasema zile za njano na za kijani kama hawajazielewa hivi.
Nakwambia hivi brother, hawa hawajazielewa, sisi tumezielewa. Hata wangezielewa wasingezivaa.
Eh?
Hata wangezielewa wasingezivaa. Sisi tumezielewa, sisi wenyewe wananchi tumezielewa jezi zetu.
Vipi mjomba? Pole.
Nani?
Pole.
Pole nini?
Pole kwa matokeo.
Kwani kuna ponti hapa?
Eh?
Kuna ponti?
Tumepoteza katika siku yako leo nyumbani.
Nimekuuliza kuna ponti hapa?
Siku yenu leo, siku ya wananchi.
Hii fainali ya nani wale Coast au fainali ya Yanga, Coast na Yanga au mechi ya kirafiki tu?
Wanasema shughuli ni watu, watu walikuwepo uwanjani, lakini umeshindwa kupata matokeo kuwafurahisha watu.
Hii ni kawaida. Hiyo ni kawaida kwa sababu kutokana, unajua unapofungwa una discipline kwamba ujiandae vipi kwa mpinzani wako amefanya kipi.
Watu wametoka mbali, unadhani safari haitakuwa mbali zaidi mpaka kufika majumbani kwao?
Hiyo mbali unaona mbali utamka wewe, lakini kama sisi mashabiki sio mbali, kawaida karibu tu.
Utalalika leo mzee wangu. Utalalika, koti kubwa hilo.
Sasa kwani bana ifa jamani, ndugu zangu, kwani hii ni nini? Ni ligi au Azam Federation au nini? Si bonanza tu.
Walikuja serious, wametoka mbali wale vijana, mabingwa kule Uganda. Mabingwa wale kule Uganda.
Kawaida tu Yanga mwenye bingwa.
Eh?
Yanga mwenye bingwa.
Bingwa. Amezidiwa na bingwa. Amezidiwa na bingwa Uganda.
Afu unajua nikwambia kitu kimoja. Unajua katika mchezo kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Ndio maana leo ametukaba sisi. Hii leo ni acha, tuiache. Ina maana kwamba wametutengeza attention fulani ambaye hata msimu ambao tunaendelea nao kwamba wachezaji wetu wataangalia kwamba nimekosea wapi, nimebugi wapi. Kwa hiyo ina maana mpaka leo kwamba wachezaji wanajua iko information gani. Kwa hiyo tusiweke kusema wale kamfunga fulani bingwa na yule bingwa. Hii ni jambo la kawaida tu.
Kwa hiyo mechi ya leo mlikuwa mnaitumia kama vile bonanza kwenu.
Sasa unajua wewe kwa nini sinatambulisha wachezaji wangu mimi?
Wale kuja serious wale. Eh?
Kwani wale walijua finali? Au walijua kwamba wanakuja kucheza na wanakuja wanacheza kwamba kuchukua kombe au kuna nini?
Wanasema kuwa mkali kwao.
Nimesemaje? Kwani wao walijua kwamba hapa wanakuja kuchukua kombe au walijua kwamba hii bonanza?
Walijua kuja kucheza na bingwa wa Tanzania.
Na wao nani?
Mabingwa Uganda.
Kwa hiyo tumekutana.
Mabingwa kwa mabingwa wamepoteza nyumbani.
Afu wewe sikiza mwandishi. Sisi wote ni mabingwa. Sisi wote tumepwaya. Yule amenizidi kete. Na mimi nitaangalia formation yangu iko vipi. Na maana pale amenifunga kuna kitu fulani ambao nijiandae kwa msimu na kuendelea nao. Kwa hiyo siwezi kumpa 100%. 100% nitazipata kwangu mimi. Sababu unaponifunga mimi nitajua baadaye, je, nijipange vipi na formation iende vipi.
Mbona katika siku yenu ya mwananchi huwaga mpate matokeo mazuri ya ushindi? Kitu gani ambacho kinawachagiza mnapoteza?
Kwa hiyo mechi iliyopita yeye tulifungwa.
Mara nyingi. Yeah.
Mbona wale walifungwaga na jamaa?
Eh?
Mbona wale majamaa nao walifungwaga?
Yaani nyie ndio imekuwa kama kawaida, desturi yenu kupoteza.
Mbona majamaa walifungwaga?
Desturi yenu kupoteza.
Kawaida tu, ndio maana nikasemaje, mbona majamaa walifungwaga au umesahau?
Mechi inayofuata baada ya tamasha la Simba mnakutana Simba na Yanga.
Unamwambia nini mtani wako? Unamwambia nini mtani wako?
Nimuombe nini?
Unamwambia nini mtani wako unapokutana naye katika ngao ya hisani?
Hivi wewe nikuulize swali ndugu mwandishi. Hivi katika mechi ya leo ndio tayari yani kila kitu kiko sawa?
Unakaa kama umemaliza kabisa. Unakaa kama umemaliza.
Sio kweli. Nimemaliza kutokana kwa ngoja nikuulize swali moja. Yaani kwanza nimejiandaa, niko vizuri na nimemaliza process zote kutokana na uhaba wa kikosi ambacho nitakuwa nacho cha msimu huu 2022 2023. Kwamba Simba anapokutana mimi tarehe 13 mwezi wa 8 Afema Mang'ati, lazima nimfunge sisi ya goli 5 kuelekea mbele, kwa sababu kutokana Yanga iko vizuri. Sasa mchezo huu wa leo tuliocheza leo akajua kwamba tayari kwamba ameridhisha yeye kwamba morali iko vizuri, hiyo hapana, sahau kabisa.
Bado mna imani ligi ikimalizika mtakuwa mmetoa vikombe vyote kama msimu uliomalizika?
Sasa sasa sio kombe hili. Baada ya kombe ambayo NBC Azam Federation kesho tarehe 13 tutacheza Ngao ya Jamii, sawa, na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwamba Yanga tunapendelea kwamba sisi ndo mabingwa wa msimu ujao wa klabu bingwa barani Afrika. Kikosi tunacho, nia tunayo, kila kitu tunayo, sababu na tunayo ya kila kitu.
Timu zingine zikutishi nazo zimefanya usajili.
Sasa ananitisha nani? Yupi anasajili nani? Nani anasajili? Hakuna timu inasajili.
Shukrani. Shukrani, shukrani.
Asante sana. Toto budogo, toto budogo yake ni happy. Toto budogo yake ni happy. Ila michezo anaicheza.